Hello guys, saseni, I hope mko poa. Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, sisi wafanyikazi wa nyumba kuna kitu moja tunafanga kukuwa careful nayo. Sijui kama nyinyi mnawekeangwa like mitego za pesa na mabosis wenu, like unawekewa pesa mahali wakijaribu kuona kama utachukua zile pesa, na hiyo ni kitu inafanyika kwa nyumba nyingi na tunafaa tukuwe careful nazo na hizo tabia, like unawekewa kitu mahali unguze ndo maybe uletewe makosa. Okay, like huyu msichana.
From where? This room?
No, no, no.
This room?
Yes.
From where?
When I clean, I open here for clean, I see the bag here.
Yes. Yes.
Not here.
You put it here.
Yes.
Okay. And you took it?
Yes, sir.
Ah. And why you didn't take all the money?
No, because not my own.
What?
Because not my own. Please, sir, forgive me.
You took the 10,000?
Only, no, only 8,000. Send out for my mom, my mom.
10,000. Not 8. 10,000. You took it from this bag?
Oh, yes.
Huh?
Yes, sir. Yes, sir.
Tell me, I want to know.
I understand, sir.
You took how much? 10,000 from this bag?
Yes, sir. Please forgive me, sir. For the two baby, then please, no, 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 forgive me, please.
Yeah. Get this, you get this. Catch this, please. Catch this. I want to ask you a question. You took 10,000 from here?
Yes, yes, sir.
Huh?
Yes, yes, sir.
Why you took it?
Because my mom's sick in Guinea.
So guys, alafu hii ni kitu imefanyikia watu wengi sana. Unasikianga mtu akiekelewa au aliiba, maybe alifanya nini, ni juu alikuwa na ile tamaa ya kushikashika vitu za bosses wake. Na watu wengi hamutakangi kukubali that hiyo inakuanga tabia mbaya. Kuna wasichana wengi wanakuanga na hii tabia ya kuingia ingia either kwa mabedroom za madamu wao, like they chunguza everything there, wako like wana behave kwa nyumba za wenyewe, tabia zingine funny funny that unaweza chunguza nyumba ya mtu, unaweza ingia ingia like kushikashika vitu za wenyewe, ama wakati unaenda kuosha room ya wadosi wako uko na kale katabia kangu ka kuguzanguza vitu. Kaeni mkijua that hao watu wanakuanga wanaona, si wajinga wakutume kwa bedroom yao uoshe alafu wakose kuchunguza, na pia si wajinga in a way that ukinguza vitu zao hawatakosa kujua, na mwisho utakuja kuwekelewa kitu. So msichana ako Lebanon amewekelewa kuiba, yeye anasema amechukua 8000 za Lebanon, but boss anasema amechukua 10,000. Unajua ni pesa ngapi ya Kenya? Cause 10, 8,000 ya Lebanon I think hata haijafika 100 ya Kenya. Mi nikidhani haijafika 100, manake kule pesa iko chini kabisa. That's why watu wengi hulipwa in US dollars Lebanon, but pesa ya Lebanon yenyewe ni bure kabisa, hata kuliko ya Tanzania. Ni ile tu like unaweza pata hiyo 8000 hata haijafika 100, haijafika 150 shillings za Kenya, and then unaekelewa umeiba. Guys, if ukifanya nyumba kazi kwa hizo nyumba za Waarabu, hebu kuangeni careful, usinguzanguze kitu si yako, usinguzanguze, maanake unaweza shika ka kitu kadogo ka kucost vitu mingi sana. Maanake sasa huyu msichana ataenda afungwe, hakuna mwenye atajua nini kitafanyika after amefungwa, juu tu ya kitu angejicontrol kukosa kushika vitu za wenyewe and all that. Like ni kitu tu angejicontrol mwenyewe kukosa kushika hizo vitu, but alienda akashika na amewekelewa vitu zingine mingi mingi zenye hazina maana. Hivi unafanya kazi kwa Mwarabu guys, limit vitu unashika, like acha mazoeano mingi mingi. Mi naambianga mtu kama umeenda ukapanguza bedroom ya waiguru wako, ukipata mafuta iko hapa, inua mafuta, panguza, rudisha mafuta pale. Si ile unaenda pale kubandilisha like ukinguzanguza. I also saw the lady mwenye alikuwa anafanya video akisema amepata pistol kwa bedroom ya boss wake, and mi nilikuwa nashindwa kwa nini uchokore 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 hadi upate kitu boss wako ameweka. Wengine tutajiletea mashida bila kujua, like unajiingiza kwa shida. Yes, unajua vizuri kabisa unajiingiza kwa shida, manake kama haungeshika haungejiingiza kwa shida. Huyo msichana ameenda akaoneshana vizuri mahali alichukua hiyo bag, akachukua pesa. Sasa unataka kusema wakiweka hiyo bag hapo walikuwa wajinga? Hata huyo boss wake alijaribu kuficha, but 'Cause kuna wengine hawafichi, wanaekelea tu kwa meza. Like mimi Waiguru wangu kibeti yake hushinda kwa meza throughout, niko pale hata wakati ana travel ako na ile kibeti ya kuenda kazi na ako na ya kutravel. Hii kibeti ya kuenda kazi wakati hayuko kazi inashindanga kwa meza, imeshinda tu like iko mahali open, hata inaweza achwa sitting, inaweza achwa bedroom, like inaweza achwa mahali popote, iko tu pale wakati hayuko kazi. Na hiyo kibeti obvious ndani iko na pesa, iko na kifunguo ya gari, iko na vitu nyingi, iko na documents nyingi nyingi ziko pale ndani, lakini siwezi nguza. If napanguza, nitapanguza niache pale ama niweke vizuri mahali watoto hawatafikia. Manake watoto wakiingia ndani wachukue vitu zingine, document twingine wapoteze, shida itakuwa juu yangu. But kushikashika ndani ni ile sitakangi. Hata yeye akinitumia eti chukua kifunguo ya gari uende kwa gari ulete kitu fulani, siwezi ingia kwa bag yake nichukue kifunguo. Lazima nimpee bag anitolee kifunguo niende kwa gari. So guys, kuangeni careful na vitu mnashikashika kwa hizi manyumba, manake kama hawa watu wanakutuwekelea vitu bure, unasikianga mtu amewekelewa makosa hajafanya na anafungwa. Sa imagine wewe mwenye usha confess that umechukua hizo pesa. Imagine mwenye asha confess amechukua na ameonekana akichukua, atafanyiwa aje? Unawekelea pesa yenye haina maana. Imagine hii Lebanon, hata wangesema dollars ni kitu ingine, $8,000. Lakini hizi pesa za hapa Lebanon sijui ni pounds ama ni nini, zinaitangwa aje hii pesa? Hii pesa sijui pesa cheap cheap hii kidogo kidogo inaitangwa aje sijui. Manajua pesa ya Lebanon ni kidogo, ni kidogo, valueless kabisa. Utapata tu 8000 ni kama tu 100, hata ijafika 200 za Kenya. Lakini mtu anasema amechukua juu mamake ni mgonjwa. Hiyo nayo ni tamaa. So guys, tufupishe mikono. Mimi nawaambianga hata kama ni hizi maleba ni mnaibaga kwa friji machakula, wacheni. Manake hiyo itakuletea kitu kubwa baadaye. Kama ni chakula chukua, kula mahali wanaona. But hii kuenda hapo eti unaiba ukidhani hawaoni, it will cost you one day. So try to limit, okay? If unataka kitu, ambia boss. Mi I prefer uambie mtu, uambie boss unataka kitu than kuichukua. Naonanga hii kuchukua kitu itakuletea shida, but ukimwambia yeye mwenyewe madam, nataka hii kitu, atakupatia kiroho safi, atajitolea kwa roho yake akupee hiyo kitu, ama akutafutie ingine yenye inaenda kufanana na hiyo. Lakini ukichukua, unaweza chukua kitu ya 1,000 uwekelea umechukua kitu ya 50,000 ama 100K ama hata 10K na ni kitu ya 1,000. So guys, if umetaka kitu ambiangeni mabosses then, but kunguza nguza, hii kunguza nguza ndo unasikianga msichana akisema nilirudishwa kwa ofisi bila kujua. Juu boss wako ni mzuri in a way that aliona hata kuuliza hizi vitu na hautaendelea kuishi naye juu atakufanyia kitu mbaya, so akadecide kukurudisha kwa ofisi. Hii kushikashika ndo inafanyanga mtu adipotiwe back to Kenya bila kujua. Kama kuna mwingine ilikuwanga last year alinielezeanga vile alirudishwa Kenya. Waliamka tu ashamubukia ticket akaambiwa prepare yourself, we are going somewhere. Somewhere ni airport. Akaenda Kenya bila hata kupewa explanation yoyote. So guys, ebu limit what you do. Na hizi vitu ndio zinafanyanga unapata hata uliekewa ile poison wanasemanga ya slow poison ya kuwa mtu polepole, manake ulienda kuwafanyia vitu zingine hapo akakasirika. So guys, ukiwa kwa hizi manyumba fanya ile kitu inakuhusu peke yake, si ndio guys? Yeah, ndo at least mtu aweze kumaliza contract urudi kwenu bila drama drama nyingi, like ukiwa mzima na uache watu wakiwa salama. Usiache kama umekosana na watu wakufanyie kitu mbaya, si ndio? Thank you so much for watching. Please make sure umesubscribe. Bye.